Imekuwa ni miaka 3 na basari haijawahi fika. Ni kweli ama urongo? Kwa hivyo mimi nasema ile pesa ambayo ya basari haijafika, ile pesa ambayo ni ya hospitali ambazo hazina chakula hatuoni, haionekani. Mimi niingie kwa hiyo kiti, kitu ya kwanza nafanya audit. Hiyo pesa imeachiliwa na national government, hiyo pesa ilikuwa imefika Kirinyaga. I am telling you, wale wako katika hiyo kiti, they will account for our money, sababu hiyo pesa ni yenyu, ni yetu sisi zote. Kanata, si ndio hiyo? Mnakubaliana na mimi? Tufanye audit, mwizi aende jela, mtu kama ametuibia ataenda, kwa sababu tulikuja tukaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu tukasema kwamba sisi kama wana Kirinyaga tunafuata yule gavana ambaye atatusaidia. Lakini wana Kirinyaga, najua saa hii mmeerevuka kwamba leo mnalia mabarabara zenyu, kwamba leo mnalia vitu zenyu ambazo zimepotea. Hapa mahali nimetoka South Ngariama, mashamba imeibiwa na wenye kuiba ni wale wako katika county government ya Kirinyaga County. Pesa ya watu wa Kirinyaga inaibiwa, inatumika vibaya na wale ambao tulichagua. Waambieni wakati wao umeisha. Wakati wao umefanya nini? Wakati wao umefanya nini? Umefika mwisho. Na tulisema mwisho wa uongo ni aibu, si ndio hivyo? Mswahili alisema mwisho wa uongo ni, na usidharau madafu, maembe ni ya sisi ndio madafu ya Kirinyaga County, sisi ndio madafu ya Mwea. Endelea kutudharau, lakini ujue madharau yako inakuja kufika mwisho tarehe 9 mwezi wa tarehe 9 mwezi wa tuambiane nini? Ati leo hii mimi nimesimama hapa niko na huzuni mingi sana, kwa sababu wana Kirinyaga wako na shida ya hospitali, hakuna chakula pale hospitali, hakuna madawa pale hospitali, hakuna maji ya kunawa ama ya kuoga ama ya kukunywa dawa pale hospitalini. Jamani, gavana na county government ya Kirinyaga, you have failed us. Mumeanguka na mumeanguka yote. Kwamba hii Wamumu, aki mkinipatia hii nafasi, hospitali yenu itakuwa ya kwanza kufanya renovation, na tukuje tuweke maji,